Mheshimiwa Nashon William Bidyanguze, mbunge wa Kigoma Kusini, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Josephine Genzabuke.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Nashon William Bidyanguze, naomba swali lake namba 304 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ujenzi wa kiwango cha zege kwenye maeneo korofi ya barabara ya Simbo Ilagala Kalya yenye urefu wa kilomita 234 unatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Kwa sasa ujenzi kwa kiwango cha zege unaendelea katika eneo la Lungonya mita 100 lililopo kilomita 102 kutoka Simbo. Aidha, katika mwaka wa fedha wa 2024/25 serikali imepanga kuendelea na ujenzi kwa kiwango cha zege katika maeneo ya Sigunga ambapo itajenga mita 100 na Kawibili itajenga mita 200 kwa kiwango cha zege. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Josephine Genzabuke, swali la nyongeza.
Asante. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Katika barabara hiyo ya Simbo Kalya, pamoja na maeneo aliyoyataja, lakini bado yapo maeneo mengine hasa maeneo ya milimani nayo yanahitaji kujengwa kwa kiwango hicho cha zege. Ni lini serikali itajenga maeneo hayo? Swali langu la pili, katika wilaya ya Kasulu, halmashauri ya Kasulu vijijini, barabara ya kutokea Makere, Nyarugusu, Herushingo mpaka Kitanga ni mbaya, haipitiki. Je, ni lini serikali itajenga maeneo hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, maeneo korofi ya barabara ya Simbo Kalya yataendelea kujengwa kwa awamu, na tayari tumeshatenga maeneo ambayo tunaamini ni korofi zaidi kuyaanza kuyajenga, lakini tutaendelea kutafuta fedha ili yale maeneo ambayo yanaweza kukwamisha kabisa safari. Najua barabara hii sasa imefunga, tutajifunza pia maeneo mengine tuweze kuongeza fedha kwa ajili ya kujenga kwa kiwango cha zege maeneo korofi. Kwa hiyo utaratibu huo upo na utaendelea. Na Mheshimiwa Spika, swali lake la pili, barabara aliyoitaja ya Makere Nyarugusu Rushingo kuelekea Kitanga, Mheshimiwa Spika, barabara hii ilikuwa inahudumiwa na wenzetu wa TARURA. Tunachofanya sasa hivi kwanza ni kubadilisha makaravati ambayo yalikuwa na uwezo mdogo, kazi ambayo inaendelea, na baada ya hapo ni kuibadilisha barabara kutoka kuwa ya udongo kwenda ya changarawe ambayo tayari katika mwaka huu tutafanya hiyo kazi, na tunapoongea sasa hivi mkandarasi tayari yuko anabadilisha makaravati ili kuingia kwenye viwango vya barabara za kiwango cha TANROADS. Asante Mheshimiwa Spika.